Mashabiki wetu wanaonyesha wana spirit, wana hamu, wana njaa na kupata kitu fulani. Kwa hiyo ni kitu kinachomfanya mchezaji yote kuja timu hii na kuweza kupambana kwa nguvu ili kuweza kupata mafanikio zaidi kwa ajili yake na kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa timu kubwa, na pia wanaonyesha kama Simba ni timu kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa msimu huu, tunaangalia kwa mchezo unaokuja na msimu unaokuja na alokupo mbele zaidi.
Kwenye timu nadhani tuliokuwepo hapa mimi Okwi ndio ambao tuliweza kuchukua bingwa pamoja na Kazimoto. Lakini kuna wenzetu ambao wameunganika na Kapombe tuseme ambaye alikuwa lakini aliondoka. Mimi ndo mchezaji ambaye nilikaa kwa muda mrefu sana Simba mpaka leo hii. Lakini mwisho wa siku ni faraja kwangu kwa sababu nimepita kwenye vipindi vigumu sana, changamoto nyingi sana nimepata. Lakini mwisho wa siku ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupatia. Ni jambo zuri kwetu na wana Simba wote.
Ni furaha kubwa na ni mafanikio makubwa sana kwa sababu toka tulivyoanza msimu tumekuwa na lengo la kuchukua ubingwa na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tumefanikiwa, mambo yako vizuri na mimi nashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi nimecheza vizuri na kuweza kufanikiwa, lakini nisingefanikiwa bila wachezaji wenzangu. Kulikuwa na ushirikiano mkubwa sana ambayo umetu drive kama team na team spirit ilikuwa high sana. Kwa hiyo popote tulikuwa tunashirikiana sana vizuri, hata tukipata matokeo mabaya tulikuwa tunajipa moyo na kuhakikisha tunafanya vizuri mechi inayofuata. Sisi kwetu kila mechi ni fainali, kwa sababu ukiangalia kila timu inayokuja kucheza na Simba, na hasa sasa hivi wanajua hatujafungwa, mechi hizi zilizobakia mbili, kila timu itakuja kuhakikisha ndo wao wanavunja rekodi yetu, na sisi tunaingia uwanjani kuhakikisha tunamaliza msimu bila kufungwa. Tutapambana kadri ya uwezo wetu na kuhakikisha tufungwe.